Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingine tena nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ili kusudi tuweze kushirikiana neno la Mungu kwa YouTube. Ukiwa na Biblia, ungamana nami katika kitabu cha Warumi mlango ni wa 7 mstari wa 18 hadi mstari wa 24. Nitasoma. Biblia inasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali ni lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka, yani ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Pia napenda nisome kitabu cha Ezekiel mlango ni wa 16 mstari wa kwanza kuendelea mbele. Biblia inasema kwamba mwanadamu, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako, na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliosaliwa. Wakati huu napenda kushiriki nasi neno la Mungu, na ujumbe ule niko nao ni kuhusu kuishi maisha yaliyo kinyume. Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima, na yeye ndiye anaweza kutuongoza katika hatima yetu. Hatima yetu number 1 kwa maisha yenye tuko hapa duniani, na pia hatima nyingine tukitoka hapa duniani twende mbinguni. Ni nini maana ya neno hatima? Hatima inamaanisha mwisho mzuri. Mwisho mzuri ambao ni wa amani wala si uharibifu, kwa maisha yenye unaishi sasa na maisha ya baadaye. Mwisho mzuri wa ufanisi wala si wa umaskini. Mwisho mzuri wa utele wala si ukosefu. Mwisho mzuri wa afya nzuri wala si mwisho wa kuwa na magonjwa. Mwisho mzuri wa utakatifu na haki wala si dhambi. Kila mtu aliumbwa na Mungu na kusudi la kiungu, lakini wengi unaishi maisha ambayo haupendi wala hautaki. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kilichofanyika hapo awali kabla ya kuzaliwa, na hata labda pengine kabla wazazi wako kuzaliwa.
Kuna roho ambayo iliwekwa kwa ajili ya kuweza kucontrol jamii yako na pia kucontrol maisha yako. Lakini nataka niseme hivi katika ujumbe huu siku ya leo, chini ya upako wa kitume na kinabii, Mungu anaenda kukuondoa kwa maisha yenyewe na maisha yasiyo yako, ishi kwa maisha yale Mungu amekusudia uweze kuishi katika jina la Yesu. Tumeangalia katika kitabu cha Ezekieli, tumeona kwamba hapa ni Yuda na Benjamin. Hawa ni watu ambao walikuwa naishi maisha kinyume kulingana na kusudio la Mungu, na walikuwa wameitwa majina yale ya kinabii. Ukiangalia katika Israeli, kila jina lenye lilikuwa linaitwa lilikuwa na maana yake, na jina Yuda linamaanisha sifa. Jina Benjamin linamaanisha mwana wa mkono wangu wa kiume katika lugha ya Kiebrania. Haya ni majina ya kinabii, lakini hao waliishi kinyume kulingana na majina yenye wako nayo. Hawakuishi sifa, hawakuishi kama mkono wa kuume wa mwana wa Mungu. Nataka niseme kwamba unaweza ukaishi ukawa na jina nzuri, lakini maisha yako unaishi ni tofauti na jina lenye uko nalo. Ni kama vile unaweza ukapata mtu anaitwa mfanyabiashara mkubwa. Ni kweli ako na duka lenye iko na vitu vimejaa, lakini hilo duka ni madeni tu. Wakikuja kuchukua hizo vitu anabaki hana. Ana jina lakini haishi kulingana na jina lenye ako nalo. Mtu anaweza kuoa anaitwa ni mwalimu mkuu ama manager kwa kampuni fulani, lakini ukienda kwake anaishi maisha tofauti na jina lenye ako nalo. Mtu anaweza kumuona labda mchana amevaa vizuri, unaona kwamba anakaa vizuri katika maisha. Yes, ana chakula, ana pesa na vinywaji, lakini usiku akienda kulala anashiriki kwa meza moja na shetani. Anaishi maisha yenye ikifika jioni ako na wasiwasi, wakati wengine wanafurahia kwenda kulala. Kuna wengine ambao ni mama, hata akipita mahali watu wanamheshimu mama, habari yako. Lakini huyu mama si kwamba ana kasoro, ana tumbo la kubeba mtoto, ana matiti ya kunyonyesha, lakini maisha yanaishi ni kinyume kulingana na jina lenye wanamuita kama mama, hana na mtoto. Kuna mtu anaweza kuonekana ni baba, hata watu wakamheshimu wakamuita baba. Unajua mtu kuitwa baba inamaanisha kwamba ni mume wa mke na pia na watoto, lakini hana mke wala hana watoto. Anaishi maisha kinyume kulingana na vile anatamani ama anataka. Lakini nataka niseme hivi kwamba ili kusudi tuweze kuona kwamba tumeishi maisha tofauti na yale ambayo tunayaishi sasa, sababu kila mtu kuzaliwa Mungu alikuweka hapa duniani na kusudi. Na kusudi ni kwamba uweze kufika mwisho mzuri. Nataka niseme kwamba ni wewe kuweza kuangalia penye unatoka, unatoka upande gani? Watu wako tangia hapo awali wanaishi maisha gani? Paulo anasema kwamba yeye hataki kupigana, ni kama mwenye anapiga hewa, anapigana akilenga. Kuna watu wameomba lakini maisha yako pale pale tu. Ni kwa nini usiweze kuona mabadiliko? Usiweze kuona kufunguliwa? Kwa sababu haujajua ni nini msingi wa hili. Paul alikuwa anasema kwamba yeye chenye anajua kwamba ni chema hakifanyi, lakini kilicho kibaya ndiye anakitenda. Na akasema kwamba amechunguza akakuja kuona kwamba sio yeye atendaye, bali ni dhambi iliyo ndani mwake. Neno dhambi inamaanisha ni roho, roho ambaye inamsukuma kutenda yale yaliyo kinyume. Ili kusudi aweze kushinda, na yeye ni mtumishi wa Mungu, itabidi aweze kuangalia msingi ule ametokea. Paulo ni Mbenjamini. Benjamin, utapata kwamba Benjamin ni mtu wa hasira. Musa alikuwa Benjamini, alikuwa ni mtu wa hasira. Na pia utapata kwamba Yes, Sauli pia alikuwa ni Benjamini, mfalme wa kwanza wa Israeli, alikuwa ni mtu wa hasira. So hili ni jambo ambalo limefuata mpaka Paulo. Anasema ole wangu, ni nani atakayeniokoa? Lakini ndipo aweze kuokolewa ni wakati ambapo umejua chenye na kiishi hiki chanzo chake ni nini. Basi ukikabiliana nacho unapigana vita vya kulenga. Na ukipigana vita vya kulenga, Mungu atakufungua. Unaona kwamba hapa katika kitabu cha Ezekieli hawa ni watu ambao wana majina ya kinabii, lakini hawaishi kulingana na yale majina yenye wameitwa. Why? Sababu wako katika utumwa. Ni nini kinachofanyika? Shida ni msingi. Utaona kwamba mama alikuwa ni Mhiti, baba alikuwa Mwamori. Hawa ni watu ambao hawatokani taifa la Mungu. Na wakati huyu anazaliwa, Biblia inasema kwamba yeye hakuoshwa cha kwanza, cha pili hakuweza kukatwa kitofu wala kuwekwa chumvi, na akatupwa pale kwa uwanja, hakuna jicho lililomuonea, akawa anagaagaa kwa damu. Mungu alipomuona akamhurumia na akamtoa. Lakini unaona kwamba alipomtoa ili kusudi afunguliwe. Nataka niseme kwamba roho inayepiga vita jamii, uhusiano wake na jamii ni kama vile mke na mume. Unajua mke na mume, hauwezi ukamwambia mke kwamba mume wako ni mbaya, achana na yeye. Nataka nikwambie kwamba hawezi wakaachana. Wakati mnakuwa hamuko pamoja naye, ako na mume wake ama na mke wake, utaona kwamba wanasema fulani anasema tuachane. Lakini ni wakati mtu mwenyewe ameamua kusema kwamba from today mimi sitaishi na huyu. Maana yake sasa huyu watatu akija amekuja ku reinforce kuweza kusaidia huyu mtu kutoka katika hicho kifungo. So kwa hivyo ndipo Mungu aingilie kati, sababu mtu amepewa uwezo ndani mwake kuamua kukataa. Ndio sababu Biblia inasema kwamba kile tunachofunga hapa duniani mbinguni kimefungwa, kile tunafungua hapa duniani mbinguni kimefunguliwa. Itabidi uweze kujua msingi wa mahali penye umetokea, na unapojua ukikataa katika jina la Yesu, Mungu anakufungua. Kuna roho ambayo inafuata jamii, inafuata damu ya kilani fulani. Huyu si wa kilani yetu, huyu si wa kilani yetu, huyu ni wetu. Yeye asiishi haya maisha sababu si tunaishi hivi. So ukijua na ukatae, nataka niseme kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu kuliko damu ya ukoo. Zakaria 9:11 nikimalizia, Biblia inasema kwamba na damu ya agano iliyo madhabahuni inawawekwa wafungwa wako kuwa huru kutoka katika shimo lisilokuwa na maji. Version nyingine inasema kwamba kutoka katika gereza la shetani. Sababu umejua wakati unapochukua hatua hii kuweza kuangalia mahali penye umetoka na kukataa, Mungu akupiganie. Na damu ya agano, damu ya Yesu ikuweke huru toka katika ile shimo la mateso yenyewe unaishi maisha ambayo hautamani wala hautaki. Natangaza from today upate mwisho mzuri, mwisho wa amani wala si uharibifu, mwisho wa utele wala si mwisho wa umaskini, mwisho wa kufanikiwa wala si mwisho wa ukosefu, mwisho wa afya mzuri wala si mwisho wa magonjwa na maradhi katika jina la Yesu, mwisho wa kukubalika wala si kukataliwa. Katika huduma Mungu akutembelee, kwa ndoa Mungu akutembelee, kwa jamii Mungu akutembelee. Mungu akubariki na akutende mema. Napenda niweze kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao tumeusikia hata mchana wa leo. Umenena na sisi kuhusu kuishi maisha yaliyo kinyume. Wengi wetu tumeishi maisha yenye hatupendi wala hatutamani, na ni sababu ya mahali penye tulitokea. Imeleta aibu katika huduma, yameleta aibu katika ndoa zetu, kazini. Paulo alipoangalia akasema, ole wangu, ni nani atakayeniokoa? Nasi tumekukimbilia sababu tunaangalia msingi ule tulitokea, na vile imeandikwa, kile tunakataa hapa duniani mbinguni kimekataliwa. Mbingu ituakambani, na damu ya agano iliyomwakika kwa ajili ya wote, damu ya Yesu ituweke huru tokana na vifungo vyenye tuko navyo katika jina la Yesu. Ponya haya magonjwa, komboa huyu mpendwa tokana na hii dhambi, tokana na maovu, tokana na mateso, na umpe furaha ya wokovu. Asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Unaponifuatilia kumbuka kulike, comment, subscribe na kushare. Na pia nambari yangu ya simu ni 0720 93 2783. Mungu akubariki. Akaunti yangu ya YouTube ni APOSTLE LEONARD MABONGA na akaunti yangu ya Facebook ni Simiyu Mabonga Leonard. Mungu akubariki, akutende mema kwa jina la Yesu.